Naendelea na kipindi jamani, nipo mtaa kwa mtaa, bado sijarudi nyumbani, bado nipo mtaa wa kwa Msoma, nipo Chamazi. Kaka mambo?
Poa, hali yako?
Safi mzima?
Mzima, habari zako hapo?
Safi. Kwa majina mimi naitwa Asnat Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Simu zangu naitwa nani?
Mimi naitwa Abdullah Islam Bawala.
Abilai. Sawa. Abilai, kuna kitu nataka tukidiscuss kidogo hapa. Kuna baadhi ya watu unakuta mara nyingi hii tabia wanavodai vijana vijana wenyewe. Unakuta mtu anakojoa mkojo kwenye chupa halafu anatupa popote pale. Umeona, haangalii kwamba hapa mahali sio pa kutupa chupa na haistahiki kabisa kwamba mtu kwanza akojoe kwenye chupa, kwa sababu chupa hizi kuna baadhi ya watu wamegeuza ni ajira, wanaokota chupa wanauza. Sasa unapokojoa mkojo kwenye chupa halafu wenzako wanaokota waenda kufanya biashara, inakuwa sio ustaarabu. Je, ushakutana na mtu labda ushakutana chupa ina mkojo barabarani?
Ya, mara kibao sana kutana nazo sana. Na inategemea na yale maeneo ambayo wanatupa hizo chupa. Utakuta wengine hawana vyoo, afu wanafanya kazi sehemu ambayo hamna choo, kwa hiyo wanakojoa kwenye chochoroni kwenda kutupa. Haya mambo yapo na sio mazuri kifupi, lakini yanatokana na mazingira. Kwa hiyo tuseme inategemea na maeneo ambayo wanafanya. Kikubwa tusisitize kwamba maeneo ambayo wanafanya kazi wawe na yani hifadhi ya kujisaidia, maana choo kiwepo, ili mradi haya mambo yasiwepo. Kwa hiyo nyie wanahabari kwanza mnatakiwa muwe na nia juu, yani kwa kuwasisitiza wale ambao wanakojoa ovyo kama hivyo. Ina maana kuna watoto mwingine atakutana na akili vizuri, anaweza akachukua, anaweza kajua juisi anakunywa, pengine ukuta anatupa ovyo, yani sio mazingira, sio safi. Kwa kifupi bana, nyie mwe juu sana, muwe mlikataze au mlisemee sana ile jambo lipotee. Na yapo, si kwamba labda mmefikiria tu, lakini ni yapo mtaani na tunayaona. Kwa ni hayo.
Na wewe mwenyewe umegundua kwamba ni vijana wengi ambao wanafanya, kwa sababu kwa mfano sehemu ambayo upo unafanya kazi hakuna choo, lakini kuna sehemu ambazo unaenda unalipia 200 tu, unalipia unajisaidia. Una haja gani ya kukojoa kwenye chupa kwamba sehemu ipo ya kwenda kujisaidia wewe?
Kwenye kulipia hapo ni sawa, lakini sasa utakuta maeneo yale, yani tuseme kulipia mara nyingi nyingi, kuta mtu anakojoa mara kwa siku mara 6 mara 7, afu alipe 200 200, ina maana bajeti ya kula ishatimia 1200 nyingi. Kwa hiyo naona bora achukue chupa kwanza akajihifadhi, alafu aende mambo mengine. Lakini akisema leo saizi kila akienda 200, akienda 200, kuta mtu anaenda mara 7 kwa siku. Kwa hiyo ishakuwa bajeti nyingine kwa siku hiyo. Kwa hiyo anaona bora aende kwanza akajihifadhi akatupie. Kikubwa hapo sio kulipia kwanza, sehemu ambayo unafanya kazi paitengenezwe mazingira ya kujisaidia, ila sio kulipia kila muda. Wengi wengi wanashindwa.
Unapoenda kuulizia sehemu ya kutaka kufungua biashara yako, kitu cha kwanza utakao uulize choo kipo, si ndio?
Ndio.
Kwa ajili ya kutengeneza mazingira. Huwezi sehemu, kwa mfano Abilai, unafanya biashara labda kuanzia asubuhi mpaka jioni au kazini kwako kukawa hakuna choo. Haya, tufanye choo kidogo tatia kwenye chupa, na hicho kikubwa tatia wapi?
Hiyo bana, hiyo kwenye kuulizia choo hicho mara nyingi wanatuangusha madalali. Utakuta unakuja bana, hapa choo siku mbili tunatengenezwa, hapo unalipia unakaa mpaka miezi 6 napita, hapo hapajalipiwa. Hii tunaona mpaka kwenye choo, mpaka tunaona mpaka kwenye masuala ya umeme, nyumba hii kesho kutwa tu inaingizwa umeme. Kwa hiyo wewe unasema kesho kutwa wewe nilipie, ukilipia ndo unakanyaga tena choo hamna, kumbe ndo kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa hapo ni mazingira tu hapo tuweke sawa, ni tuseme ni mazingira yaweke sawa, ila sio useme tuuzie choo kwanza. Choo mara nyingi utakuta tunakanyaga na madalali au tunakanyaga na sehemu ambayo tunakuja ambao unaambia bwana choo hapa siku mbili tunatengenezewa. Mazingira tunaona hapa, lakini ukilipia tu wanasahau kabisa. Kwa matokeo yake ndio kwenye chupa maisha yanaendelea. Si umenielewa hapo?
Yaani kwamba mtu anakwambia wewe usiwe na wasiwasi, hapa choo kitapatikana. Kwa hiyo unaona mimi siku mbili kwenye chupa fresh tu. Baada hapo nani choo kitatengeneza. Baada ya hapo hamna kinachoendelea.
Ile kwenye mwanzo ufikirii kwanza hivyo. Mwanzo ufikirii, yani mwanzo unakuwa tu unajua nitaanza kitatengenezwa.
Choo kitatengeneza.
Kwa hiyo lakini bado unavyoona mazingira yanakuwa vile, au siku mbili za kwanza zile unaenda kujihifadhi na kujihifadhi kwenye sehemu unalipia 200, matokeo yake unaamua kujisahau tena unachukua Chupa unaona 200 hizi unaona kama zinanikosti.
Eh.
Baadaye unaamua ngoja nijifanye siku mbili tatu hizi choo kitaendelea. Baadaye unatokea choo hamna na maisha yanaendelea, ndo kama hivyo.
Na wanaofanya hivyo wengi ni wapita njia. Yaani wapita njia wengi ndio wana tabia ya kukojoa mikojo kwenye chupa. Mwingine utakuta kabambana ukutani anakojoa. Unajua wewe kwa mfano kijana kama wewe, mtu akikufuma umebanana pale kwenye ukuta unakojoa, kwanza thamani yako inashuka kwa kiwango fulani, si ndio? Kwa muonekano wako, afu akikuta mtu unakojoa tayari anakutoa, yani anakutoa akili. Anakumbe wewe akili zake haziko sawa.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli, lakini utakuta mtu shida bana. Shida haichagui mtu. Kutana na shida hiyo unaona bora unaenda kujificha sehemu na kaa faster unaondoka.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inatokea mara kibao, na sio wapita njia.
Mm.
Wapita njia sio, yani sio kutegemea sana. Wengine wanakojoa ndani humo humo usiku, afu ile usiku labda wanapata muda wanaenda kutupa kutokana na nini? Choo kipo mbali, anakolala na choo saa 8 usiku, saa 9 naona kienda huko anajisaidia kwenye chupa, afu atafuta mazingira sawa nini anaenda kutupa. Kwa hiyo hiyo inatokana na watu ambao choo inawezekana kipo na anakolala tu choo kipo kwa mbali, maeneo labda hata mita 6 7.
Mm.
Kwa hiyo anaona bora ajihifadhi kwanza hapa, alafu akitoka hapo ndo aenda kaangalie tena upande mwingine nafasi akatupe. Sasa anapoenda kutupa kule mchana kuna kuwa ni mazingira wanacheza watoto, mazingira ambayo watu wale wakuta chupa na okota.
Eh.
Kwa hiyo utakuta mtu nani ni shagala bagala. Kwa hiyo
Hapa Blai kuna kitu kipya umenipa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuna watu pia ndani wanakojoa, akiona labda sehemu choo kiko mbali, akiamka asubuhi anaenda kutupa popote pale.
wapo wengi sana. Wapo, yani watu wakiona saa 6 hii kwenda chooni kule mita 7 usiku wanaona ngoja kwanza jifa. Na anaweka kabisa chupa yake. Wakati mwingine ameweka chupa yake wale ni anajua saa 8 ili kibuma tu hapa anaenda anajihifadhi, afu asubuhi 11 ile watu bado hawajaamka amka vizuri, anaenda kutupa fast afu anakausha.
Mm.
Kwa hiyo ni hapo mtaani kikubwa hapo.
Mm.
Tukisema tutengeneze choo ni sawa, lakini wenyewe tu tujirudi tuwe wastaarabu, twende na wakati saa hizi, kutokana na saizi mazingira tunaishi, tuwe na wakati, tuhifadhi familia zetu, sababu mtoto akishakuja mpaka anakunywa mkojo wako, kwamba yule mtoto ushamwasili.
Mm.
Umeona, tukakutana mama mwenyewe labda una UTI, watoto ndio, yani unaharibu mtoto. Kifupi familia yetu tuwe tuweke mazingira sawa, ili mradi tuwe tu wastaarabu wenyewe. Si umenielewa hapo dada?
Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo kitu cha mwisho unaambia vijana wenzako wawe
Wao wastaarabu, wawe na waendane na muda. Ila mimi nina swali. Umeolewa? Yaani nauliza kidogo, unaolewa?
tutaongea tutaongea baadaye hiyo.
Ah, sawa. Ndio langu ndio hayo tu.
Ah, haina shida. Sawa. Abilai, kuna kitu kingine pia nataka nikuulize.
Uliza.
Ehe, kuna mada nyingine pia nataka na hii pia niigusie kidogo.
Kuna nyingine?
Kuna baadhi ya watu unaweza ukawa unamwamini lakini yeye yani anapoteza uaminifu. Kwa maana mtu anaweza amekufuata akakwambia, bwana Abilai, mimi nataka ukanidhamini mkopo, nichukue pesa, nataka nifanye biashara. Kwa kuangalia yule mtu unamheshimu na unafahamiana naye, ukaona sio mbaya, ngoja ufanyeje, unamdhamini. Baada ya hapo yule mtu anakukimbia na kuachia lile deni baada ya kuchukua ile pesa. Unaambiaje watu kama hao?
Watu kama hao bwana. Kifupi kwanza unaenda kumdhamini mtu, uwe umuelewe kwanza mazingira yake.
Mm, mm,
Wenyewe tu kwanza tuwe na washauri hata vijana wenzangu, watu wote kwa kifupi.
mm,
Unapoenda kumdhamini mtu labda milioni 5, hata kama 200,000, 300,000, uwe unamuelewa yani mazingira yake. Hata kama akilizua kwamba unaweza kumfuata kwake, utapata godoro, utachukua unaenda kupoza poza, hata kuongezea kidogo unapata.
mm,
Kwa hiyo sio staarabu kifupi.
mm, mm,
Na kukimbia himo kutokana na mtu anakuta amelipa afu afikia hatua ameshindwa, kwa anaona achimbe kwanza. Sasa akichimba, ina maana wewe kama unamjua vizuri, kama una uwezo kwenda nyumbani kwake pale kwenye familia yake, unaelezea bwana, mimi ndugu nilimdhamini hapa, lakini kule mambo yashakuwa mengi. Kwa hiyo tuangalie hapa ndani hapa kuna kitu gani turudishe kwanza kule deni, afu yakirudi atarudishia vitu vyake.
mm, mm,
Kifupi sio ustaarabu kikopa au mtu umemdhamini amekudhamini kwamba wewe anatakiwa umuhifadhi kwamba amenidhamini mtu na mimi na yani wewe unatakiwa wewe uwe active.
mm, mm.
Kwa kifupi ukidhaminiwa na wewe ujitambue kwamba kuna mtu amenidhamini, ameacha shughuli zake na itamkosti mpaka yule kumtoa kwenye thamani yake kwenye mtaani kwake.
Sababu kuna wengine wanakopa, anakuja kufuata, bwana bwana, mimi nataka nikope, nataka nifungue biashara yangu.
Wewe unamuonia imani, kijana mwenzangu anahangaika, ngoja nimbebe kweli apate biashara. Baada hapo mzee aenda kuchezea shughuli ya mwanae, atamtoa ngoma. Baadaye linakukuta wewe.
Kwenye ngoma hapo sasa, hilo umeongeza jambo jingine. Yule anayekudhamini kwanza, inawezekana kweli akakuelezea bana, mimi nataka nikakope hela na shughuli yangu na mwanangu namtoa ngoma hapa. Sawa. Ila kuna issue naisubiria kama ikishatoka inaenda kulirudishia ile hela niliyokopa. Kwa hiyo udhamini inategemea na jinsi anavyokuelezea. Ila sasa itegemee kwamba anavyokuelezea wewe ile atairudisha ile hela. Kwenye ngoma hapo mtu akashaweka target zake, labda atalipa na analipa kweli. Kwa hiyo ni matumizi tu ya mtu na jinsi kuthamini mtu amekudhamini anatakiwa afanyeje yani.
Bwana Abilai, wapenzi watazamaji, nadhani mmemsikia vizuri tu anajielezea, kijana ambaye anajielezea hana wasiwasi na maswali yote ambayo nimemuuliza, pia ametoa ushauri kwa vijana wenzake. Abilai, watazamaji wanakuangalia na wanakusikiliza pia. Kitu cha mwisho cha kuwapa ushauri ya watu ambao wanakopa halafu wanawaachia wenzao madeni, unawapa ushauri gani?
Mimi nawapa tu ushauri kwamba ukishakopa ujue unalipaje. Kama unakopa ile milioni 5 usiende. Kama unakopa kwa ajili ya biashara kafanyia biashara. Kama unakopa kwa ajili ya hii fanyia. Lakini ukishachanganya unakopa kwa ajili ya biashara, matokeo unaenda kulipa kodi. Unakopa kwa ajili ya biashara, unaenda kuongeza mke. Kwa hiyo kifupi lazima utapata deni. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba ukishakopa swala, ukishakopa hela yako hii lengo fulani, katimiza lengo lako kwanza, afu baadaye mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo yani kikubwa ile hela ukishaikopa fanyia jambo ambalo umelizamilia. Kama kuongeza mke, baadaye utakapoendeleza mambo yako yashakawa vizuri, biashara imeenda vizuri, ongeza mke hata wanne, kwa Waislamu tunaruhusiwa. Asante sana mtangazaji.
Nashukuru sana Bwana Abilai.
Asante, asante.
Jamani, tunaendelea na kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa jamani.
Karibuni tena.
Huyu anaitwa Abilai. Tuendelee na kipindi chetu.